Naam, habari za muda huu mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya Said TV Media. Matumaini yangu makubwa ni kwamba utakuwa muheri wa afya popote ambako endelea kutufuata vema kupitia simu yako, lakini pia kupitia runinga yako. Ujambo na karibu kuandamana nasi katika habari zetu za siku ya leo, ikiwa ni tarehe 18 mwezi Julai mwaka wa 2025. Kama kawaida, mpendwa msikilizaji, tuko hapa kukujuza yote yanayojiri mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kwa hivyo ili wa kwanza kupata habari zetu, tunakusihi kusubscribe, kucomment, lakini pia kushare kwa walio wengi zaidi, ili nao pia waendelee kupata habari zetu za kila saa na kila sekunde. Tulionayo sikia leo, moja kwa moja tujielekeza kwa kwenye uwanja wa vita, tupate kujuza kile ambacho Kamanda William Amuri Yakutumba amekizungumza kuhusiana na harakati aiza mpango wa kuorozesha wazalendo, lakini pia hali halisi iliyoko huko maeneo ya Luvungi na maeneo mengine kwenye uwanja wa vita. Baada ya maneno kuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii kuhusu harakati za kuorozesha wazalendo kwa kwenye uwanja wa vita, huku wamoja kusema ya kwamba Kamanda William Amuri Yakutumba hachunguzwi, wengine kusema kuwa mambo hayo ambayo anayafanya ni yake kibinafsi. Hatimaye leo hii Kamanda William Amuri Yakutumba amevunja ukimya na kuzungumza hali halisi na jinsi ambavyo harakati hiyo inaendelea huko kwenye uwanja wa vita, na pia anasema kwamba wale ambao walikuwa wakizungumza kwamba mpango wa kuorozesha wazalendo si sahihi walikuwa hawajafahamishwa na walikuwa hawajui wanachokizungumza. Kwa hivyo karibu kumsikiliza Kamanda William Amuri Yakutumba mbele ya microphone za watangazaji kutoka huko kwenye uwanja wa vita.
Zoezi hili ilikuja kwa ajili ya kujua hesabu kamili ya wazalendo ambao wanafanya kazi katika mafront huku sud ya Sud Kivu, na zoezi hiyo inapita vizuri, nadhani ilishaanza pale Luvungi. Inaendelea vizuri na wanakamata majina ya watu paske iko contrôle biométrique, wanakamata majina ya watu na wanaorozesha, wanakukamata photo, je pense ni na identité yako complète, na wanaishia pale. Après wanakamata mbo kuko frais moya batakupatia ya $50, ile frais ya enrôlement wakati unaisha pita wanakupatia ile. Nadhani ndio kunafanya selon message tulipata ya gouvernement, kama wanapenda bapate maîtrise, pakuwe na maîtrise effectif yenye iko ndani ya front. Nadhani ndio ile.
Je, pana masharti fulani ambazo zinahitajika kwa kupita kwenye zoezi hilo kwa wale wazalendo?
Bo masharti iko, kwanza usikue mineur pale wakati wanakuorozesha, ukuwe mtu déjà na dépassé 18 ans. Ile ni shurti ambayo iko. Kuna shurti zingine usikuwe étranger, iko pale. Bon, nadhani ndio ile.
Na katika operation hiyo, sababu nyinyi ni viongozi ambao mnaisimamia, je, pana matatizo fulani fulani ambayo mnakutana nayo?
Hapana, mimi kama vile mwenye kuwa ndani ya front, parce que mimi niko kule ku front. Inanileta hapa ni réunion ya gouverneur. Hakuna matatizo, hakuna matatizo iko. Ile kuorozesha inapita vizuri tu.
Na kwa wale ambao wanakataa, kuna wazalendo ambao wanasema wao hawatakujiorozesha, sijui kuna kwa maazimio gani kwa ajili ya wale wazalendo?
Na ndio maana kuna watu ambao walikuwa bado hawajaelewa umuhimu wa ile contrôle, na ndio maana gouverneur alituita leo, tulifanya kikao na zile zingine groupe zote ambazo walikuwa wanakatala kwenda kule kuorozeshwa. Wakati waliwafasiria walielewa, je pense vitu vitaendelea vizuri, na walikubali sasa kama na wao pia wataemboîter pas kuanza kwenda kule kupita ku contrôle pale, hakuna tatizo.
Ndio kiongozi, sasa unasema kuna wale ambao walikuwa wanapinga ama wanakataa urozeshaji. Tuliwahi kuona kwenye mitandao hata sauti zikisema kwamba huko wenye biko natoka ku front banaacha front banakia kujiorozesha. Labda neno fulani kwa zile jumbe ambazo zilizagaa kwenye réseaux sociaux.
Unaona réseaux sociaux ni kitu ingine ambayo inafanya vitu peut-être venye viko ma réalité ya terrain. Mimi njo niko ku terrain.
Nje tuko Luvungi, nadhani mnajua kama niko permanent kule. Tunatia batu kule mbele. Hakuna mtu, sie tunafisha fanya vita siku mingi. Hakuna mtu anaweza tosha udégarnir front upeleke watu ku contrôle. Hapana. Tulikamata madécision pamoja na ile commission de contrôle, tukasema no, il faut batu watakuwa napita nani banafanya marelève, batu banaenda kule, bale benye banamaliza kupita ku contrôle banaenda relever bale bengine wanakuja wanapita ku contrôle. Ndio vile iko. Hakuna front yenye bali dégarnir kule. Ile ni mahabari ya batu, habari ya bongo tu.
Na ujumbe gani unakuwa nao kwa wazalendo wote kwa jumla?
Ujumbe tunao sisi ni kusema kwamba wazalendo wote wakuje, wakuje tupite ku contrôle bote malizike comme ça, parce que l'État iko na besoin ayue effectif ya bazalendo pour que angalie namna gani atabakamata en charge. Hautakamata en charge mtu mwenyewe uyue. Tuko tunalia hapo, oh, l'État inatuacha, gouvernement inatuacha. Sasa wewe unapenda gouvernement akupatie franga, atakulipa, muko bangapi? Eske anajua effectif yenu? Hapana. Donc unajua maana ile contrôle. Alors bakuje bote bapite ku contrôle pour que bafacilite l'État namna atakamata batu ata en charge.
Ndio mkuu, tumewahi kusikia sasa unasema kwa réseaux sociaux, tumewahi kusikia ya kwamba kuna kuwa mapambano, kuna kuwa yani tuseme waasi wa M23 wanakuwa kama vile wanakuya chokoza tena tuseme jeshi letu la wazalendo FARDC. Labda utuambie hali halisi ya uko kwenye plane iko namna gani ya usalama?
Yote masiku depuis mwezi wa pili tuko tunapambana na M23. M23 kama ilisema kuko processus ya cessez-le-feu, haiko. M23 yeye iko anatupiganisha tu kila siku, tuko tunapambana kila siku tu. Mwe ndio mnapata ile habari avec retard peut-être, ile ni kawaida kule ku front. Mais yenye tunawaza sisi ni kusema kwamba hakuna njia pale nani M23 itapita, hakuna, hakuna. Msikuwe na wasiwasi, tunajua kama tunafunga mur kule, na kama wanajaribu kukuya au okay, sibakuye, lakini sasa kenye batapata cha mtemakuni bataregretter, parce que sisi tuko kule, tuko déterminés, hatutaacha nchi yetu Munyarwanda aingie anyanganye udongo wetu, tuko déterminés. Alors tuko kule tunawasubiri kwa hamu. Nadhani sisi wote tulikuwa tunachunga ile cessez-le-feu ambao gouvernement alisema no, il faut musubiri mpangali mazungumzo. Ile ndio kitu ambacho sisi tulikuwa tunachunga, na ikiwa hao wanasema kama no hawata ngoya ile wanakuja, tuko prêt pale, mais tunajua kama vraiment tuna consolider kabisa front yetu mzuri, na kama wanakuja okay, merci, itakuwa vizuri zaidi, lakini hawatasahau kitu.